Kwenye kamba Mbeya City chali chali.
Mbeya City wanakoma kumwanya, lakini hata uzalendo tu leo.
Mnisamee tu Mbeya City lilino zikajako na fimo mulilile. Nimemaliza.
Tuzungumzie Bajaber, anafungua ukurasa wa mabao mechi ya leo.
Bado wasubiri kwa sababu wametoka kwenye injury, kwa hiyo wakae kwa kutulia hivyo hivyo. Wakae kwa kutulia hivyo. Ametoka kwenye majelo, sawa. Kwa hiyo tunawataka kuambia yule bado ngoja pungue pungue uzito kidogo.
Bado mzito mzito, anakwambia eti hamna kitu.
Bado sasa hivi si unajua tena.
Hamna kitu, hamna kitu.
Oho. Haya.
Mbeya hiyo,
Waganga wawili wa Simba wote wamenizidi kazi,
Mbeya hiyo, Mbeya hiyo. Mwakitalima, mbona unakimbia?
wamenizidi kazi.
Unaogopa?
Ananichafua.
Unaogopa?
Mimi sikai na wachawi, sikai na waganga mimi.
Hawezi kusimama mbele ya moto wangu, hawezi kusimama mbele ya moto wangu, hawezi kusimama mbele ya moto wangu. Simba ni wabovu, leo wamemwangukia tu Mbeya City, na nimefanya dawa zangu zote zimekataa, waganga wawili, unaona Simba lakini ni wabovu, hatuwezi tukazungumza kwamba wamecheza mchezo mzuri. Wamemkuta tu Mbeya City amechoka choka, unaona. Sasa sisi tunawasubiri mwezi wa kwanza, I mean mwezi wa kwanza tunawasubiri tuje tuwapige kwenye mshono.
Nasubiri nyumbani.
Nawasubiri nyumbani. Unaniona huyo Bajaber amekuta nalo goli kwenye mfumo tu, amebahatisha. Ume uliona toka lini Kibonge akafunga? Yule ni Mwarabu Kibonge. Uliona toka lini Kibonge akafunga?
Wanakwambia uzito hujapungua bado.
Hamna kitu. Yule kakutana nalo kwenye mfumo. Nyavu nyeupe akaona aweke mwenyewe. Kwa hiyo mimi nachozungumza, Simba amecheza mpira wa kawaida sana. Mbeya City kama sisi kama Mbeya City tumeadhiriwa na kadi nyekundu. Kadi nyekundu ile ya kuhujumiwa, refa ametuhujumu. Tumehujumiwa waganga na refa ametuhujumu. Lakini sisi tunashukuru kwa yote yaliyotokea. Tunashukuru sana, tunawasubiri nyumbani.
Haya, pole sana.
Asante sana. Asante.